Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampuni ya ujenzi ya China Jiangxi Corporation for International Economic and Technical Cooperation zimetia saini mkataba wa ujenzi wa ndaki ya Kagera. Zoezi hilo limefanyika leo chuoni hapo katika ukumbi wa Confucius. Hii ni kufuatia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi HEET. Akizungumza katika hafla hiyo ya utiaji saini, mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwassa ameipongeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kufanya mabadiliko ya sera na mitaala.
Lakini nitoe pongezi nyingi sana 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 kwa Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kufanya mageuzi makubwa katika sekta yetu ya elimu. Mabadiliko ya kisera ambayo mmefanya, mabadiliko ya mitaala na mengine mengi yana mchango mkubwa sana katika kuinua na kubadili uchumi wa Tanzania. Kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumzia tatizo la ajira, vijana wanamaliza vyuo hawana ajira na kadhalika na kadhalika. Lakini mabadiliko haya ya sera, lakini mabadiliko haya ya mitaala yanakwenda kubadili na kutatua changamoto hii ya ajira kwa kiasi kikubwa sana kuliko mtu wa kawaida anavyoweza kufikiri.
Awali akizungumza, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Nangisi ameeleza kuwa mkataba huo umejumuisha majengo manne yatakayogharimu kiasi cha shilingi bilioni 13.4.
Utekelezaji wa mradi wa HEET unafanyika sambamba na Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 na Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025. Kwa pamoja vinalenga katika kuimarisha uchumi wa viwanda ili kuendana na uchumi wa kati na kuongeza fursa za ajira kwa makundi mbalimbali, hususan vijana. Sisi tunajiona kuwa na bahati kubwa sana kufikiwa na mradi huu, kwani unalandana na dira yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2061 na mpango mkakati wa chuo 2020 21 mpaka 2024 25. Dira ya chuo na mpango mkakati vinalenga kufanya mageuzi ya kitaasisi yanayoendana na vipaumbele na mahitaji ya taifa ya sasa na baadaye. Hivyo utekelezaji wa mradi wa HEET umejikita katika kuimarisha na kuboresha miundombinu ikiwemo ukarabati mkubwa na ujenzi wa majengo mapya pamoja na kufunga vifaa vipya kwenye majengo haya. Ni katika muktadha huu Chuo Kikuu kinajipanua na kuwafikia Watanzania zaidi kwa kuanzisha kampasi mpya katika mkoa wa Lindi na kampasi mpya katika mkoa wa Kagera katika fani za kilimo na biashara. Aidha, ili kuendana na matumizi ya TEHAMA, chuo kimejipanga kuimarisha miundombinu ya TEHAMA ili kuboresha ufundishaji na utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo ulinzi na usalama na mambo mengine. Matumizi ya TEHAMA yatapewa msisitizo mkubwa kwenye kufundisha na kujifunza.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amemtaka mkandarasi kutekeleza mradi huo katika ubora unaokusudiwa kwa wakati.
Na kwa mkandarasi, napenda utambue kuwa kama ulivyoahidi una wajibu mkubwa na wa kisheria. Sababu ukisha saini mkataba wetu mtakuwa na wajibu wa kisheria na wa kimaadili kuhakikisha kuwa mnakamilisha mradi huu kwa kadiri ya. Are you translating for them? I see someone is sitting close to them. Are you translating for them? Yeah. Nasema kwa ufupi tu kwamba fungu lililotengwa kwa ajili ya mradi huu ni mkubwa sana. Kwa hiyo hatutatamani kuona hatupati thamani ya fedha kutokana na kazi mnayoifanya, lakini pia tupate ubora wa majengo ambayo utakamilishwa kwa wakati. Haya ni maneno ambayo mliyasema wenyewe, Madam Chairperson wa baraza ameyasema haya na tunayarudia tena. Hayo ndiyo matarajio yetu.
Akizungumza mwakilishi kutoka kampuni ya China Jiangxi Corporation for International Economic and Technical Cooperation Bwana Zai Yang ameahidi kukamilisha mradi huo kwa wakati katika ubora unaotakiwa.
We would like to confirm that we will construct the project in accordance to contract and specifications to ensure that the quality and the time for completion would be our priority so that the students can get in within next 18 months without delay. As China Jiangxi, we consider this project as one of many future opportunities and interactions between the University of Dar es Salaam and China Jiangxi on other education programs, and hope to have great opportunity in the near future. Once and again, may I thank the Vice Chancellor for giving me this opportunity to provide some remarks in this very special event. Thank you.
Akizungumza Profesa Kilian, naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala, ambaye pia ni mratibu wa mradi wa HEET, amebainisha lengo la mradi huu ikiwa ni kuboresha mazingira ya elimu kwa ngazi ya juu.
Na lengo kubwa la huu mradi ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, ikiwemo pia kuhuisha mitaala ya taasisi za elimu ya juu ili iendane na mahitaji ya soko la ajira na kuimarisha mfumo wa usimamizi wa elimu ya juu nchini. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni moja ya taasisi nyingine za juu ambao tumebarikiwa kupata huu mradi, na sisi ndio tunapata hela nyingi zaidi ukilinganisha na vyuo vikuu vingine, na tunaishukuru wizara kwa kuliona hilo na tunawashukuru sana. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetengewa jumla ya kiasi cha dola za Marekani milioni 47.5 sawa na shilingi bilioni 110 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kwa kipindi cha miaka 5.